Sababu hatuelewani kile ambacho tunachokiamini, na kwa sababu hiyo ndiyo tukaona ni vizuri tukae kwenye vikao kama hivi tuweze kujadili. Kitu kingine ambacho ningetaka kupongeza ni serikali ya Kenya. Yaani kama kuna nchi nzuri na nchi ambaye tunajivunia kuwa ndani ni hii nchi yetu ya Kenya, kwa sababu nchi yetu ya Kenya tunapewa uhuru wa kujieleza. Wacha niwaambie, kuna nchi ambaye hauwezi ukaweka mkutano kama huu kwa sababu hakuna uhuru wa kujieleza. Lakini mlipoenda, pengine mkaenda kwa OCS hapa Isiolo, ama mkaenda kwa OCPD, ama kiongozi yoyote ambaye mlienda kwa ofisi yake, hakuwazuia kuwapea barua muje hapa muweze kujieleza kile mnachokiamini. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kuambia serikali kogole, na serikali yetu ni serikali ya maana sana. Kwa hivyo Waislamu wa Isiolo, naomba tuendelee kudumisha amani. Tena kuna kitu kingine kimevunja rekodi. Watu wa nchi zingine pengine za habari walikuwa wanangoja Kenya kuwe na vita baada ya uchaguzi, lakini Kenya imevunja rekodi. Watu wamechaguana na amani ikabaki. Hilo ni jambo la maana sana, na ninaomba hivyo hivyo tuendelee kuwa na amani. Hurumia mwenzako, usimtende mwenzako mambo ya hiana, muhurumie ni mwenzako. Kama una jirani Muislamu, muhurumie asilale njaa wakati wewe una chakula. Na kama ni Mkristo jirani yako Muislamu, asilale njaa wakati wewe una chakula. Usimnyime chakula kwa sababu ya itikadi yako ya dini, usifanye hivyo. Ningetaka nisome andiko moja ndani ya Qur'ani na nisome andiko lingine ndani ya Biblia. Hizi vitabu mbili, hakuna kitabu ambacho kinaongoza watu wachukiane, hakuna. Watu ndio wanaweka chuki, sio vitabu. Usije ukawekelea vitabu. Vitabu vimeandikwa, wino ikakauka. Sisi ni wasomaji wa vitabu. Sasa msomaji, hebu nisaidie 12 14 12 Waibrania.
Inasema
Biblia hakuna mahali imeandikwa ati Wakristo wachukia Waislamu, hakuna andiko hata moja.
14,
Na juzi nimekuwa nikisoma Qur'ani iliyotafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Farsi, na nikapata ameandika mambo ya maana sana ambaye kila Muislamu anafaa kuelewa ya kwamba Qur'ani hakuna mahali imeandikwa ni ya Waislamu. Qur'ani imeandikwa ni kitabu cha Mungu na kwa watu wote. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anafaa kumzuia mtu kusoma Qur'ani. Qur'ani inatakikana isomwe na watu wote, na Biblia inafaa isomwe na watu wote, kwa sababu vitabu vyote hivi wale wanavyotumia wana itikadi ni vitabu vya Mungu. Mungu si wa Waislamu na Mungu si wa Wakristo. Mungu ni Mungu wa wanadamu wote. Kwa hivyo kama Qur'ani ni yake, wacha isomwe na watu wote. Kama Biblia ni yake, wacha isomwe na watu wote. Watu wakae katika vikao kama hivi, wajadili kwa amani, waachane kwa amani. Tunalala hapa hapa Isiolo, hakuna mtu ametudhuru. Tunakaa hapa Isiolo, hakuna mtu ametudhulumu. Hiyo Waislamu wa Isiolo ni pongezi ninawapea. Soma andiko hiyo.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Aha. Hapo haijasema kuwa na amani na Wakristo, kuwa na amani na watu wote. Kwa hivyo Biblia inasema tuwe na amani na watu wote. Mimi niwatakia Waislamu amani, nitakie kabila zote amani. Nayo Qur'ani inasema hivi ninapoenda kumaliza katika 49:13 hiyo hiyo Qur'ani.
49:13.
Qur'ani inasema wanadamu wote wametoka kwa mwanaume mmoja Adam. Wote wawe Wakristo, wawe Baniani, wawe Hare Krishna, wametoka kwa mwanadamu mmoja Adam. Ehe, tupe habari.
Inasema hivi 49:13, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adam, na tumekufanyia na yule yule mwanamke mmoja Hawa, tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeliane.
Inasemaje? Enyi watu, ndiyo. Ehe, ndiyo, ili mjuane. Unaona, Qur'ani inasema Katika Adam na mke wake Hawa kuna makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, na ili tujuane, sio tukejeliane. Kwa hivyo usije ukatumia Qur'ani ukamtukana mtu, usitumie Biblia ukatukana mtu. Ukifanya hilo unatakikana kufunguliwa mashtaka, maana ni wewe, sio Waislamu ama dini ama Qur'ani ama Biblia. Haya, ninashukuru sana kwa sababu ya muda, nirudishe microphone kwa mwenyekiti ili atuongoze na atupe utaratibu wa kufuata katika mnakasha. Karibu. Awacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya mkutano wa Isiolo, mkutano ambao unaendelea kwa amani. Tuna imani ya kwamba mkutano huu ni wa kukupendeza, maana tunaendelea kujadili habari zako. Tujalie sisi waja wako ili tuweze kufuata yaliyo mema na kuepuka yaliyo mabaya kupitia katika vitabu vyako, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Haya. Shukran sana. Alafu namtaja Amina na ni mwanamke wa Kiislamu tena huku amejaa. Naam, Sheikh wetu, naomba dakika moja ututilie dua na sisi tuweze kuanza. Naam.
Inshallah taala fanye dua kidogo. Kwanza tupige Fatiha moja inshallah. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Amin, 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 thumma amin. Naam. Nafikiri leo wasikilizaji wetu upande zote mbili, yaani mjue hizi siku zingine zote tulikuwa tuna rekodi trailer, leo ndio movie yenyewe.
Kidogo naomba samahani mwenyekiti kwa kukatiza. Napenda Waislamu tuelewane vizuri. Kwanza kuna baadhi mtu anakuja kuleta malalamishi ati Dasha ametukana. Dasha hajatukanana katika huu mkutano. Dasha hajatukanana, sio kama vile kuna wakati tunaweza sema mkutano ulikuwa wa matusi, lakini sio hapa Isiolo. Huyu jamaa akiamua kufanya matusi anajua matusi, mimi najua. Nimefanya mkutano na yeye kwa muda hapa Isiolo ni hiyo mambo ati inatumwano ati Dasha anatukanana. Dasha hajatukanana. Mjadala ambao wamefanya simtetei, sio Muislamu, lakini pia tumpe haki yake. Huyu akitukanana hapa hapawezi kalika, akiongea matusi hapawezi kalika. So ndugu zangu Waislamu, mkutano ambao unafanyika hapa uko na heshima. Mimi najua niko na yani niko na experience ya debate. Nimefanya debate, sijui ni pastor yupi sijafanya naye debate hapa Kenya. Kama ni kuhubiri, alhamdulillah, nashukuru Allah. Sasa hivi mimi niko katika viwanja vya mahubiri miaka 22. Usione mwili huu mdogo, mimi si kijana, niko kwa dawa 22 years. So mimi najua ikiwa mkutano ni mkutano wa matusi, najua wa matusi na najua mkutano ambao sio wa matusi. Kwa hivyo Dasha anajaribu, at least anajaribu wakati huu, sio wakati ule tulikuwa tukisema. Kuna wakati alikuwa akisimama mpaka mtu kama mimi mwalimu nasikia kama naweza simama nipige kofi, lakini kwa sasa tumpe haki yake. Wewe kama hukusoma ndio mtihani. Kuna vitu zingine anaweza kusoma kule, wewe ukaona kama ni matusi, lakini sio matusi, ila utupe nafasi ya kurekebisha. Na mkutano huu ni mkutano wa amani, tena mkutano mzuri sana Waislamu hapa Isiolo, na hakuna mkutano Dasha ametegezwa vizuri kama hapa Isiolo, au sio? Haya.
Haya, habari mmeipata. Na hiyo ndiyo taarifa kamili ya habari zilizojiri. Yaani hapa sasa tulipo, nataka tuanze mada moja kwa moja. Kama nilivyokuwa nikisema, siku ya leo ni siku muhimu sana. Ukae makini kwa sababu kinachozungumziwa hapa ni mambo ambayo yanahusiana na leo na kesho akhera. Yaani uzima wa milele, wokovu unapatikana. Kwa hivyo nitawapisha ndugu zangu wa Kikristo kwa dakika 20 waweze kutufundisha, je, wao katika itikadi hii au imani hii wanaliamini lipi, wanalikataa lipi, wanakubali lipi? Naam, dakika ni zenyu 20. Karibuni, karibuni sana.
Haya, nafasi ambayo nimepewa sasa ni nafasi ya kujieleza, na ninapojieleza usitegemee nitetee Uislamu abadan. Mimi nitatetea imani ninayoamini na nitaonyesha ya kwamba Waislamu wako kwa makosa, ili niwabatize niwaweke katika imani mkitaka, lakini siwezi kuwalazimisha, maana maneno ya Mungu si ya kulazimishana. Mimi niongee, wewe ukitaka kufuata fuata, ukitaka kukataa kataa. Siku ya mwisho ndio kitaeleweka nani aliyekubali, nani aliyekataa. Sasa mada ambaye tuliweza kuona vile tuijadili leo ni mada inahusiana na wokovu. Wokovu. Kwa sababu Wakristo wanasema tumeokolewa ama tumeokoka, lakini Waislamu kusema wameokoka inakuwa ni msiba, hawawezi kusema ama mumeokoka. Sasa kwa sababu Waislamu wamekataa kuokoka, na Biblia inasema lazima kila mtu aokoke, ndio tunataka tuwahubirie Waislamu namna wanafaa kuokoka, na taalafu baadaye tuwasikilize kwa nini hawaokoki, ndio tuwasaidie. Hiyo ndio imetutoa Nakuru ikatuleta hapa. Bila hiyo ungenipata Isiolo. Sasa msomaji, naomba unianzie na Qur'ani, kwa sababu daktari anatibu mgonjwa ambaye ana maradhi. Kwetu sisi Wakristo katika mada ya leo haina shida, lakini kwa Waislamu ina shida. Nataka niwaambie leo mnafaa muokoke, na kukataa kuokoka hiyo inaitwa kosa la jinai. Soma andiko hiyo
2:21.
2:21 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Enyi watu,
Sasa hapa haijaongelea Waislamu ama Wakristo, imeongelea watu. Na mimi naona watu hapa Isiolo ni watu, siongei na wanyama, naongea na watu, na andiko limetaja watu. Enyi watu,
mwabuduni Mola wenu
lazima watu wamwabudu Mola
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
na Mola aliwaumba watu. Sasa hapo anaongelea Waislamu, aliwaumba nyinyi na wale wa kabla yenu.
ili mpate kuokoka.
Hilo andiko halihitaji kachumbari wala roiko. Hilo andiko linasema watu wote wameumbwa na Mola wapate kuokoka. Sasa swali, kama nyinyi Waislamu mmeumbwa ndio muweze kuokoka, kwa nini hamtaki kuokoka? Sasa kwa sababu hamtaki kuokoka, naomba mchukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani, niangalie kwa nini hawa baadhi ya Waislamu, lakini saa hii tunaendelea kuwabatiza Waislamu siku baada ya siku. Ni vile hatutangazagi, tunawabatiza tunanyamaza, hatuongeagi. Tunambatiza hata yeye tukikubatiza hatutakutangaza, tutakubatiza na tunyamaze, alafu uendelee kukaa na kanzu yako tu. Watu watakuwa wanasema wewe ni Muislamu, kumbe wewe ni Mkristo uliobatizwa na unavaa kanzu. Kwa hivyo usisituke, nitakubatiza na uendelee kuvaa kanzu na bado uende kwa msikiti.
Unaona, na sasa hivi nimekubatiza. Unaona? Niko na Wakristo wengi kwa msikiti wamevaa kanzu. Ni vile hamwajuani. Hebu soma andiko hiyo.
Ngapi mwalimu?
3:35 Qur'an.
3:35 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Inasema hivi,
Inasemaje?
Katika 3:35.
Mada ni wokovu. Mada ni wokovu. 3:35 Qur'ani, tafsiri ya Barwani.
Ile mpya ni mtihani sana. 3:35 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi. Inasema aliposema mke wa Imrani.
Ndio. We 5:35.
5:35.
Ndio.
Inasema hivi katika 5:35 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Inasema basi malipo ya wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu.
Basi Hausomi hiyo.
5:35. Inasema enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mtafute njia ya kumfikiria
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria na wanenieni Mayahudi kwa ajili yake ili mpate kuokoka.
Ndio. Hiyo andiko Paulo hujasoma mzuri.
Inasema hivi, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Na wanieni Mayahudi kwa ajili yake ili mpate kuokoka.
Ndio. Maliza. Kumbe Waislamu lazima watafute njia ili wapate kufanyaje?
Kuokoka.
Kumbe kuna njia ya kufanyaje?
Ya kuokoka.
Na Waislamu hawajui, wanaambiwa
Hawajui, watafute.
Wanafikiri utaambiwa utafute njia na unajua. Mwenye anaambiwa tafuta njia hajui. Na ni kweli hamjaokoka kwa sababu hamjui kuna okokoaje. Hilo andiko ni la ukweli. Hilo andiko ni la ukweli kabisa. Kwanza hata Waislamu hawajui njia ya kuokoka, wanaambiwa tafuteni ili mpate kuokoka. Sasa ukiulizwa ufike mahali uambiwe uulize njia, utauliza adui ama rafiki? Paulo,
Utauliza rafiki mwalimu.
Sasa rafiki wa Waislamu atakayewaonyesha Waislamu njia ya kuokoka ni nani? Korani 5:82.
Inasema hivi 5:82 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Qur'ani inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi Ni Wakristo.
Inasemaje? Hey. Maliza. Ndio. Nani? Ndio. Ni nani? Sisi ni nani?
Wakristo.
Kwa hivyo Wakristo ni marafiki wa nani?
Ya Waislamu.
Na Waislamu hawajui njia ya kuokoka, Wakiuliza wanatakikana waulize nani?
Ya kuokoka. Marafiki zao.
Wacha tuulize Qur'ani. Qur'ani, unakubali Waislamu watuulize? 16:43 Qur'ani.
16:43 kitabu ni cha Qur'ani.
Sisi ndio tuko na jibu yenu. Nyinyi mbatizwe kuanzia mmoja mpaka mwisho muokoke. Soma andiko.
Inasema hivi 16:43.
Mkianzia na huyu ambaye alikuwa wa kwetu, alafu hakuwa wa kwetu, sasa akatoka kwetu, ndio ilihiriki hakuwa wa kwetu. Sasa huyu labda awachanganye, huyu hawezi wasaidia. Hii kitu inapiga kelele kwa nini? Huyu labda awachanganye. Huyu mkimtegemea ati ya kwamba atawasaidia, haitawezekana. Sasa 16:43 Qur'ani
Inasema hivi 16:43 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo.
Qur'ani inasema nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Nasi Maliza. Maliza.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale nyinyi hamjui.
ikiwa Kumbe kuna mambo ambayo Waislamu hawajui, hata njia ya kuokoka hawajui, mpaka
Hawajui, hawajui, waulize.
Na wale wanaosoma vitabu vya kale ni Wakristo na Wayahudi.
Lakini Wayahudi ni maadui zenu, lakini Wakristo ni marafiki zenu. Ndio tumetoka Nakuru tukaja Isiolo tuwaonyeshe njia ya kuokoka. Unasikia hiyo? Hiyo inaitwa message sent, weka kwa mfuko. Sasa njia ya kuokoka ni gani? Msomaji, kwanza nipe 14:6 Yohana.
Mwalimu, 14:6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Akawaambiaje? Yesu ndiye njia, kweli Basi sasa hapa inasema Yesu ndiye njia.
kweli na uzima.
Tutakuja tuangalie kama ni njia ya kuokoka ama si njia ya kuokoka, lakini Yesu ni njia, kweli na uzima. Tumuulize mtume wenu Muhammadi. Mtume Muhammadi, unakubali huyu Yesu tu ndiye njia ya kuokoka? Msomaji, nisaidie 43:61 Qur'an.
Mwalimu, Inasema hivi 43:61, kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Na kwa kweli
Sasa hapa mtume wenu anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kweli yeye Yesu Yesu ni alama, si dalili.
yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Kuna tofauti ya dalili na alama. Dalili kiama bado, alama kiama imetimia. Kwa hivyo Yesu si dalili, Yesu ni alama kwa mujibu wa Qur'an. Teremka na andiko.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia.
Maliza.
Musikifanyie shaka, Nifuateni.
Twende.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kwanza inasema nifuateni, nifuateni mimi Muhammad, nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hivyo Muhammad anasema Waislamu wafuate yeye, awapeleke kwa njia iliyonyooka ambaye ni Yesu. Sasa tunamuuliza mtume kwanza, wewe umeanza wewe mwenyewe kwenda kwa Yesu kwanza, maana ndiye anayeokoa. Nichukulie Minhaji Arul al-Marjan, hadithi ya mtume. Hizo hadithi walimekubaliana Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, hizo mbili. Sasa nipe ukurasa wa 51 hadithi ya 95.
Inasema, Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, Amesumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu Mwana wa Maryam.
Inasemaje? Twende. Maliza. Ndio. Nani? Nani? Bas, kwa hivyo Mtume Muhammad anasema ameweka nafsi yake mikononi mwa yule anayeteremka kati yenu na atahukumu, si mwingine ni Yesu. Kwa hivyo Muhammad ameweka maisha yake kwa Yesu, maana Yesu ndiye njia ya wokovu. Anaambia Waislamu nifuateni, twende kwa Yesu. Umesikia hiyo? Mtume wenu anataka awapeleke kwa Yesu. Kwa nini? Nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12.
4:12, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Nataka niwaonyeshe, yani mtume wenu alijua mahali mnaweza okoka siku ingine ni kwa Yesu tu, hakuna mahali kwingine. Soma andiko.
Inasema hivi katika 4:12, kitabu ni cha Matendo ya Mitume, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Maliza. Maliza. chini Ndio. Kumbe hakuna jina lingine linafaa kuokoa watu isipokuwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Ndio unaona mtume wenu anasema hata mimi mwenyewe nimeweka nafsi yangu kwake. Hiyo ni ukweli ambaye hamtaki. Hiyo mnasikia kama ni matusi, lakini si matusi, ni ukweli unageuka kuwa matusi kwenu. Sasa kumbe mtume wenu alijua Yesu peke yake, jina lake peke yake ndiyo jina la wokovu. Ukiamini Yesu unaokoka. 16, 15, 16 Marko 16, 15, 16 Marko.
Inasema 16 15 hadi 16, kitabu ni cha Marko.
Waislamu wa Isiolo, mkiingia kaburini bila kuokoka, nyinyi ni finali Jehannam, halidina fiha
abadan.
Soma andiko.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni Hapa Isiolo ni ulimwenguni.
mote. Ndiyo, hapa ni ulimwenguni.
Mfanyaje?
Mukahubiri Injili.
Saa hii tunafanyaje?
Tunahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Maliza. Ehe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ndio. Kumbe hawa ndio waokoke. Waamini ndio wafanyaje?
Wabatizwe kisha waokoke.
Waamini wabatizwe ndio wafanyaje?
Waokoke.
Safi kabisa. Sasa tunauliza, wagojee wawe. Unajua nilisikia maneno mengine ya ajabu hapa. Nyinyi Waislamu jana mna imani nyingine ya ajabu. Ati uko na 100 utolee mama yako aliyekufa. Ndugu yangu, acha nikuambie, hata wacha 100, hata utoe milioni kwa mtu aliyekufa usaidie. Kama alikufa mwizi ni mwizi, alikufa, hata umpe milioni. Wanapea maiti ya pesa. Wewe ati lete sadaka ya maiti. Hizo si imani. Kama unataka kuokoka ni saa hii. Usigojee ukufe hata watu waanze kukutolea 100. Hata uingie mbinguni. Ni wewe mwenyewe uokoke saa hii. Mwalimu wangu, hebu nipe Wakorintho wa pili 6:2.
Wakorintho wa pili 6:2.
Hey, unajua kuna wengine wanasema ati kuokoka ni siku ya mwisho. Siku ya mwisho wapi?
Inasema hivi,
Kuna wokovu mara tatu, nitawaonyesha.
kwa maana
Sije ukaogelea wokovu ya mwisho na uogelee ya kwanza. Ndio.
asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Asemaje? Wakati uliokubalika nalikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
siku ya wokovu nalikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Ndio. Wakati uliokubalika ndio sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa, ndiyo sasa.
Hey, ni lini? Kumbe siku ya wokovu ni lini? Waislamu wangapi wanataka kuokoka saa hii? Wangapi? Sasa siku ya mwisho mtaonyeshwa hii kiwanja hii. Nikiwaambia muokoke mkakataa. Kwa hivyo mkiingia jikoni hamtalalamika. Mtaingia jikoni mkisemaga we Mungu ni wa haki. Na siku kula chips. Kuingia jikoni ambaye mtaingia ni kuchomwa, siku kula chips. Kwa sababu ya kukataa kuokoka. Na tumetoka Nakuru tunawahubiria Injili ili mpate kuokoka.
Dakika 5 mwalimu.
Msomaji,
Mwalimu,
sasa mimi nataka niulize watu ambao waliookoka, tuone kwa nini hawa wanakataa kuokoka. Msomaji, kwanza anzia Isaya 45:20.
45:20, kitabu ni cha Isaya.
Sasa nataka kuangalia watu waliookoka na halafu nione wengine hapa wanakataa kuokoka na wengine waliokoka.
Inasema katika 45:20 kitabu ni cha Isaya,
Hey, safi.
jikusanyeni mje
Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja.
na kukaribia pamoja, nyinyi nanyi wa mataifa, nyinyi wa mataifa
We, ehe. Nyinyi wa mataifa mliofanyaje?
mliokoka, mliokoka
Tayari bado mataifa walifanyaje?
tayari, waliokoka
Na Mungu ndani ya Qur'ani amesema watu wameumbwa ndio wafanyaje?
waokoke, waliokoka.
Na tayari walifanyaje? Hawa nao wanakataa kuokoka na wengine waliokoka. Mnaona hiyo andiko hiyo? Qur'ani nakubali ama haikubali? Qur'ani 10:98.
10:98
Hey, waliokoka, nyinyi ndio mnakataa kuokoka. Ehe.
inasema hivi katika 10:98 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi. Twende.
Qur'ani inasema, kwa nini usiweko mji
Kwa nini usiweko mji?
walioamini upesi kabla ya kuadhibiwa,
Walioamini upesi kabla ya kuadhibiwa,
ili imani yake iwafae,
ili imani yake iwafae, isipokuwa watu wa Yunusi
isipokuwa watu wa Yunus tu ndio walioamini.
ndio walioamini.
Mara walipohisi kuwa adhabu inakuja, basi wakaokoka.
Twende. Hey, hey. Waliokoka wasipate nini?
Adhabu,
Kwa hivyo adhabu ndio ikuje. Unaanza kufanyaje ili usipate adhabu?
kuokoka, uokoke,
Na Waislamu wanakataa kufanyaje?
kuokoka, adhabu.
Watapata nini? Nyinyi mnangojea adhabu finali jana. Hiyo ndio mnaita matusi, mnaenda kulalamika kwa walimu. Hiyo si matusi, ni ukweli kwangu. Kama kwako si kweli, wewe kuja sema wako, na mimi nisikie uchungu ukisema ya kwangu.
Msomaji, 38:3 Qurani.
Mwalimu, 38:3.
Hii Qurani iko pande hii. Biblia iko pande hii. Hapa ni Roho Mtakatifu. Unasikia?
38:13 kitabu ni cha Qur'ani.
Qurani lazima ikue left, Biblia ikue right. Alafu Roho Mtakatifu hapo katikati. Tunaelewana eh? Kwangu, kwa akili yangu, kama hutaki kuweka kwako, mimi sikulazimishi uweke. Kwangu ndio nimeweka hivyo. Sasa unaumwa nini? Soma andiko.
Inasema 38:13.
Safi.
Na Thamudu.
Ehe.
Na 38:3.
38:3. Ndio.
Inasema, tumeziangamiza umma ngapi kabla yao?
Inasemaje? Tumeziangamiza umma ngapi kabla yao?
Wakapiga kelele.
Wakapiga kelele.
Wakati huo.
Wakati huo.
Lakini wakati wa kuokoka ulikuwa umekwisha kupita.
ndio Kumbe wale ambao wakati wa kuokoka umepita wanafanyaje?
Wanaangamizwa.
Na Biblia imesema wakati wa kuokoka ndio Wakati wa kuokoka ndio Sasa Waislamu okokeni sasa, maana bure mtaangamia.
sasa. sasa.
19:9 Luka, nimalizie.
19:9.
Una ni kakitabu na ka, yani uhu.
Inasema hivi.
Hivi hivi hivi.
19:9 kitabu ni cha Luka.
Ndiyo, 19:9.
Inasema Yesu akawaambia, Leo wokovu umefika nyumbani humu.
ndio. Kawaambiaje? Leo Wokovu umefika wapi?
Isiolo hii.
Wokovu umefika wapi?
Isiolo hii.
Sasa mkubali ama mkatae, ni kutaka kwenu. Mimi nishawaambia muokoke kabla ya adhabu. Lakini wewe ninaona huyu si mubaya sana huyu. Huyu anaweza okoka, lakini huyu
Tumekataa hiyo abadan katan. Hatuokoki hata kama mnatulipa, hatutaki. Naam, nafikiri amesimamisha somo lake kwa dakika 20. Na Waislamu hakuna haja ya kubabaishwa na huyu. Paukwa pakawa unamwacha anapiga hadithi alafu anaketi chini. Anasema nyinyi ni watu wa motoni, na wakati sisi tunajua ndio warithi pekee wa Jannatul Firdaus. Au sio Waislamu? Mbona sasa mbabaike na wakati tunao walimu hapo watamtengeza? Dozi yake iko njiani inakuja. Kwa hivyo mwalimu, kwa dakika takriban 20, hebu mfundishe huyu kijana kidogo aweze kufahamu.
Kwanza, kitu cha kwanza, Dasha anasema Qur'ani iko left, Biblia iko right, katikati Roho Mtakatifu, na hiyo ni yake, tusimlazimishe. Mimi naandika kwa hii karatasi na natumia kalamu, na hiyo ni yangu, usinilazimishe kutotumia. Shidwe.
Riverside.
Alafu unajua huyu bwana hajajua. Kitu cha kwanza kuumbwa duniani ni kalamu. Mwenyezi Mungu alitangulia kuumba kalamu kwanza. Tena tunaambiwa tudhibiti elimu kwa usita, yani msaada wa kalamu. Huyu ni wa wapi huyu?
Wa Dondori.
Msomaji.
Mwalimu.
Alafu msiba Waislamu huyu anawapeleka motoni kwa mdomo. Sijasikia ametoa aya moja ndani ya Qur'ani ama andiko, maana Biblia haina aya, ni maandiko. Ama andiko ndani ya Biblia watu Waislamu wanaenda motoni. Mmesikia hiyo? Hakuna. Ni maneno yake. Dasha mnafariwa kumuelewa. Maneno anakuwa na mengi. Watu wa mtandao walioko katika nchi tofauti tofauti duniani washamzoea sasa, washamjua. Hanaga maandiko. Kama ni kupeleka Waislamu motoni, anatumia maneno bure bure. Oh, Waislamu hawaokoki. Na andiko yeye mwenyewe ametoa katika Qur'ani imesema Waislamu wataokoka. 2:21 Qur'ani. Anatoa andiko alafu tena anapiga. Yaani huyu mimi nimeshindwa kumuelewa. Nimemfundisha miaka mingi haelewi. Anatoa andiko alafu anarudi anapiga mwenyewe. Twende.
2:21.
Waislamu hawaokoki na andiko ambalo wametoa ni la Qur'ani. Linazungumzia nini? Wokovu.
Inasema mwalimu.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi watu,
Mwabuduni Mola wenu
Enyi watu muabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ili mpate kuokoka.
Kumbe sisi Waislamu tunafaliwa tufanye ibada. Tukifanya ibada tutafanya nini?
Tutaokoka,
Kwa hivyo kwanza tufanye ibada ili tufanye nini?
tuokoke
Na ibada tunafanya mpaka lini?
mpaka mtu afe.
Kwa hivyo kuokoka ni baada ya nini?
Baada ya kufa ufufuliwe huko.
Alafu huyu bwana haelewi hizi vitu. Amesoma andiko katika Qur'ani ati watu wa Jona waliokoka ama wa Nabii Yunus, si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Katika Qur'ani 10:98. Sio wokovu uliozungumziwa katika hii sura ya 10, Suratul Yunus aya 98, na wokovu ambao amezungumzia hapa ni vitu viwili tofauti. Mueleweni sana Dasha. Dasha ni matata na ni machachari sana kwa kupindua pindua maneno. Yeye amezoea na kusoma kwake, amesoma kugeuza. Kama kitu iko straight anaweka kando kidogo. Watu wa mtandao wanamuelewa, na watu ambao wamezoea debate, ukimsikiza Dasha kazi yake hana hoja, kazi yake ni kugeuza andiko, kugeuza aya upside down. Hiyo ndio amesomea. Msikize vizuri kila anaposimama. Na Dasha ni mzuri sana, ukimsikiza utajua ni muongo msahaulifu. Kila siku lazima ajaribu kupida, kupida, kupida. Sio kwamba huwa anasimamisha haki, huwa anageuza geuza. Maandiko yote ambayo anasoma tukiyarudia hapa utasikia yote ni kupida, ameyapida. Sio kwamba ameleta hoja hapa, hana hoja huyu. Teremka chini, unaona anacheka, anasikia raha duniani, anajua hapo Yusufu amempata. Mimi namjua sana huyu, hata nikiwa nimelala hivi niamke nitajibu hoja zake zote, hata kama sijazisikiza, bora nijue mada ni gani. Teremka chini, inasema nini?
Inasema kwa nini usiwepo mji mmoja ukaamini na imani yake ikawafaa isipokuwa kaumu ya Yunus?
Ndio. Isipokuwa kaumu ya Yunus waliamini,
Ya Yunus waliamini, na sisi tukawaondolea adhabu
na sisi tukawaondolea adhabu ya hizaya.
ya hizaya katika maisha ya dunia.
Kumbe wao waliondolewa nini?
Waliondolewa hizaya, adhabu mwalimu ya hizaya,
Adhabu. Ukiondolewa, kuna wale walioletewa adhabu, hao hawakuokoka na ile adhabu, lakini wale walioondolewa adhabu, kaumu ya Yunus, waliokoka kwa sababu Mungu aliwaondolea nini?
adhabu.
Hiyo ni kumaanisha kuokoka ni kuepukana na. Hajatufundisha hiyo. Wokovu tafsiri yake, ukisema nimeokoka, umeepukana na kitu fulani. Kaumu ya Yunus iliepukana na adhabu. Hapo tunasema wamefanya nini? Wameokoka. Leo kama kuna ajali imetokea pengine pale junction ya Isiolo kuelekea Meru, gari zimegongana, watu wawili wamekufa, mmoja amebaki. Huyo aliyebaki amefanya nini?
Ameokoka.
Kuokoka ni kuepukana na. Sasa wewe Dasha, unaposema nyinyi mmeokoka, nyinyi mmeepukana na nini? Haja tuambie kwanza. Ukisema umeokoka, umeepukana na nini? Maana wokovu ni kuepukana na kitu fulani. Ukisema mmeepukana na dhambi, utakuwa umeanguka miguu chini, miguu juu, nini, mgogo chini, ile kifo ya mende ya kuinua miguu namna hii. Ukisema mmeokoka. Mhubiri 7:20.
Mhubiri 7:20 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
Mhubiri 7:20.
20. Mimi unoti tule tu vitu twake tuwili tutatu. Hapa hakuna kitu kingine, ni tu vitu twako tutatu laandikaga ndio niweze kukurekebisha. Pale naona unaanguka mwanafunzi. Teremka chini.
Aya, Mhubiri 7:20 inasema mwalimu,
Hajatufundisha kuokoka ni kufanya nini.
bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Bila shaka hakuna mwanadamu ambaye ndio. So kila mwanadamu ako na nini?
Ako na dhambi.
Na kuokoka kwa imani yao ni kuepukana na nini? Atakuja atatuambia. Kama ni kuepukana na dhambi, nyinyi bado mko na madhambi, kumaanisha hakuna aliyeokoka. Yesu nasema wokovu ni lini? Anasema Waislamu hawaokoki sasa. Ametoa maandiko ya Paulo. Paulo ndiye alileta ule wokovu wa sasa, na Paulo mwenyewe ambaye kaokoka hatari kwa usalama. Kwanza upande wa 52 hatari. Msomaji, hiyo nimembipa, amejua hiyo. Yesu anasemaje kuhusiana na huo wokovu? 24:13.
24:13, Mathayo Mtakatifu.
Mathayo. Ndio.
Inasema hivi 24:13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho,
Ndio. Ndio. Yesu anasema mwenye kuvumilia hata lini?
hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Aha. Kwa hivyo mwenye kuvumilia hata lini?
Hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndiye atafanya nini? Kwa hivyo wokovu unaotarajiwa ni wa lini?
Ni wa mwisho,
Sio wa sasa. Hiyo mambo ya Paulo. Hii ni ya Yesu, anasema mwenye kuvumilia hata mwisho. Na mwanafunzi wake Petro akasema nini? Waraka wa kwanza wa Petro 1:5. Wewe unataka kutuambia umeokoka wewe? Dasha.
Waraka wa kwanza wa Petro
Na akitembea huku Isiolo anatembea amekodoa macho kodokodo. Akiona anasema wewe. Hiyo sasa utakuwa umeokoka na tayari ukichatizama ushamalizia kulingana na Yesu. Ukiangalia tu umeshazini. Wewe unatembea umefunga macho katika dunia ya sasa, na unawaona siku hizi wanatembea maslay queens hawa wenyu wanatembea na maskati yamefika hapa na ingine hapa na tuviatu hivi, alafu kameinuka namna hii, kakitembea ni hivi. Ukiangalia tu madhambi hayo utatuambia umeokoka wewe Dasha, na vile unapenda kuangalia. Hiyo ni siri yangu. Msisikize hiyo. Hiyo msisikie, mimi ndio najua. Hiyo ni yangu na yeye namjua sana, anapenda kuangalia. Lakini ni mimi najua. Aha, teremka chini.
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, Ana nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate uokovu.
Ndio. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hata mpate wokovu Ndio. Sisi hatukatai kuokoka, lakini wokovu ni wakati wa mwisho. Mungu akisema hauingii jehanamu, unaingia peponi. Hapo umefanya nini? Umeokoka. Sasa kazi ipo. Dasha aje hapa. Na sio yeye, mpaka yule Yosefu. Watafute hata walimu wengine duniani, walete andiko moja, Mkristo ataingia huko ama ataingia paradiso. Mkristo ataokoka apate uzima wa milele ama ataingia paradiso. Haki ya Ngai, mimi naenda kanisani. Aje leo na hii ni kazi nakupatia. Ulete andiko, Wakristo watapata uzima wa milele ama Wakristo wataingia peponi, paradiso huko. Ikitoka hiyo andiko anatikiza kichwa. Mimi nakueleza aje alete hapa, mimi namfuata kanisani. Na sijajigamba mimi. Na hapo sitishi. Mimi nakupa andiko, Waislamu tunaingia kule peponi, tunakunywa maziwa, asali, nyama, kina nyiri nyiri zimejaa kule. 43:67 Qur'ani. Lete kama hiyo.
43.
67 Qur'ani. Sisi tutaokoka bana. Waislamu hatuna matatizo ya wokovu. Tutaokoka, tutapata uzima wa milele. Tutakuwa kule tunakaa na Yesu, Muhammad, Musa, Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote. Tunakaa tumeegemeana kwa meza. Ukitamani asali inakuja hapo na kikombe pap. Ukitamani nyama ya sungura inakuja. Kama ukisikia mimi leo nataka kula bata, inakuja hapo mbele. Lakini sharti Uislamu, ukiwa Mkristo finali jahannam khalidina fiha abadan. Hiyo anapenda kusema. Unajua yeye amechukua tumaneno kidogo kidogo, ndipo anataja taja hapa kutisha tisha Waislamu. Waislamu wa Isiolo hawatishwi, hawa ni wasomi. Takbir! Teremka chini.
Marafiki siku hiyo,
Marafiki siku ya kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi. Hawa marafiki wa Kiduguru watakuwa motoni. Teremka chini.
Na sasa wanajuta,
Na siku ya kiyama watakuwa wanajuta,
ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
isipokuwa wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sikia Allah ananadi, anasema enyi waja wangu mliokuwa wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku ya kiyama
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ndio waja ambao waliamini hii Qur'ani, sio hiyo yako ya kubabanya babanya. Ehe.
na walikuwa Waislamu kamili,
Na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Ni ehe. Kumbe Waislamu wanaume na wanawake wanaingia wapi?
Paradiso, paradiso peponi,
Watafurahishwa wapi? Kwanza Wakristo hatujawahi sikia kama wanawake wao wataenda peponi. Wakristo wanaingiaga peponi, wao wanasemaga wanaingia peponi peke yao wanaume. Sijui wapi wanawake wa Kikristo wataingia peponi. Tuleteni moja, wacha wanawake, hata Mkristo apite aone hii pepo, kama vile ukipita hapa unaona Iman Restaurant. Yaani wapite tu kule mbinguni waone hii pepo. Unipeleke kanisani wewe, hata harufu hawatapata. Finali jahannam.
khalidina fiha abadan,
Ilete andiko moja, Wakristo wataingia peponi ili wao wameokoka.
hamna.
Ije leo. Hatujaenda, tuko hapa, mkutano tunamaliza kesho. Yusufu anacheka. Alafu kuna kitu moja amenifurahisha. Amerudia jambo ambalo sikuwahi kurekebisha kwa siku ambazo tumekuwa hapa. Ati nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwa Yesu. Mulimsikia huyu?
Kabisa.
Mulimsikia huyu?
Tulimusikia kabisa.
Chukua kitabu cha Lulu al-Marjan, kitabu ambacho alisoma, ukurasa wa 51, hadithi ya 25. Huyu anasomaga vitabu vibaya vibaya. Hiyo ndio inafanyaga Waislamu wengine wanaudhika, lakini sio kwamba anatukanana, ni kusoma vitabu vibaya vibaya. Matatizo lazima muelewe. Unajua, lazima muelewe. Yeye ni kusoma, kuelewa ndio shida. Anasomaga vibaya vibaya. Ushafika hadithi yenyewe, hadithi ya bingwa Abu Huraira.
Nimefika mwalimu. Hadithi ya Abu Huraira
Bingwa huyo wa hadithi. Ehe.
amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam
Amesema nini? Mtume wa Allah, rehema na amani ziwe juu yake, amesema,
amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake,
sio kwamba anaapa kwa Isa ambaye nafsi yake iko mikononi mwake. Muhammad kwanza, koma, anaapa kwa yule nafsi yake iko mikononi mwake, sio Yesu. Teremka chini, karibu.
karibu atateremka kati yenu.
Kwanza ya kwanza ni kiapo. Ameapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mkononi mwake. Alafu anaendelea Muhammad anasema karibu atateremka,
Atateremka mwana wa Maryam,
ndio mwana wa Mariam. Kwanza si Mungu, atateremka mtoto ya Mariam. Ehe,
atahukumu kwa uadilifu.
atahukumu kwa uadilifu.
Alafu amalizi, atavunja misalaba,
Ndio, ndio Yesu atavunja misalaba kanisa. Nyinyi nyote, Yesu atabui mambo ya kanisa, atavunja hiyo misalaba yenu yote. Ehe.
ataua nguruwe,
Yesu ataua nguruwe,
ataondoa kodi, yani jizya,
ataondoa kodi.
na mali zitakuwa nyingi
Kumbe Muhammad hakuapa kwa Yesu, aliapa na yule ambaye amemiliki nafsi ya ambaye aliyemiliki nafsi ya Muhammad ni nani?
yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala,
Alafu akasema, akataja Yesu, akamuita mwana wa nani?
mwana wa Maryam,
Mwana wa Mariam atamiliki nafsi ya nani? Yake mwenyewe hawezi kuimiliki, atamiliki ya nani? Anasoma hadithi vibaya vibaya, shindwe.
Rivasaika, mwalimu
Msomaji akawa anazungumza vitu vingine hapa, akasema Yesu ni alama ya kiyama, sio dalili. Kuna tofauti ya dalili na alama. Afani Kiswahili beta 43:60.
imbe
Mimi nawaambia dasha hanaga hoja. Kusoma ndio usoma vitabu vibaya vibaya.
Ndio nawaambia Waislamu, hata msije mkamkasirikia huyu maskini. Kuelewa atakuja siku moja kufahamu. Kwa kuwa atasilimu huyu atalia machozi, haki ya Ngai. Mimi na huyu atakuja kuwa Muislamu. Huyu. Huyu tusemeni insha Allah. Atakuja kuwa mimi kwanza vile namuona siku hizi amebadilika, anaenda akiwa kijana mzuri. Teremka chini.
Anaenda akiwa kazee kazuri.
Hajazeeka.
Ni kazee, ni kagogo.
Ako na mtoto mmoja tena anatosha hivi. Teremka chini.
Inasema 43.
bado ni kijana. Akifika miaka yangu ndio atajiita mzee. Usinione hapa mimi kijana, mimi mzee. Teremka chini.
43:67.
Lakini nikiitwa mzee sijui tutamuita Saidi nani. Teremka chini.
Taniita babu.
Ndio.
Marafiki siku hiyo.
Marafiki siku hiyo
watakuwa maadui wao kwa wao.
Amesoma nini? 43:61.
43:61.
Hizi ni maandiko ambazo wanafundisha hata kanisani. Ati Yesu ni Yesu sio kiama. Yesu ni dalili ama alama ya kiama, na hakuna mahala tufuate Yesu. Soma andiko kwanza.
Na kwa kweli
sikilizeni mjue huyu jamaa Kiswahili ndio mtihani. Pastor alisoma lakini hakusoma Kiswahili. Na ananipatia kazi kubwa sana ya kufundisha Kiswahili. Teremka chini.
Na kwa kweli, yeye Nabii Isa, ni alama ya kiyama,
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
kuwa kinaanza kukaribia.
Kuwa alama ni kumaanisha kiyama kitasimama?
Hapana.
Saa hii wanawake kuwa wengi ni alama ya nini?
Ya kiyama.
Sasa mbona kiyama haijasimama na wanawake ni wengi?
Wanawake kutoka wana haya ya kiyama.
ni alama Zinaa kuhalalishwa, watu kufanya zina mpaka ukimkuta mtu namwambia usifanyie hapa, fanyia na pale kando. Hiyo ni alama ya nini?
Ya kiyama.
Mbona hakijasimama? Teremka chini.
Kwa yakini.
Ndio.
Na kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
yeye ndio Ndio.
Msikifanyie shaka.
Msifanyie kiyama shaka.
Na nifuateni.
Imesema mfuate ama nifuateni?
Nifuateni.
Kwa hivyo ya kwanza ni tuelewe Yesu ni alama ya kiyama, lakini kwa kufuata tufuate nani?
Nabii Muhammad.
Muhammad anasema nifuateni, sio mfuateni, nifuateni.
sallallahu alaihi wasallam,
Ehe.
Hii ndio njia iliyonyooka.
ndio Ukifuata Muhammad ni njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
626 Qur'ani.
626 Qur'ani.
Hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa kwa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Nakuja kwa libato dakika 10 nikuoneshe usipomfuata Muhammad unakuwa chips. Teremka chini.
Inasema na hii dini ya Uislamu,
ndio, na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka,
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Bila shaka tumezipambanua namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Aha. aya ndio Alafu ametuambia anasilimisha, anabatiza Waislamu wanabaki na kanzu msikitini. Hiyo ni ishara ya nini?
Ya unafiki.
Kwa hivyo yeye na wale ambao wanabatiza wote nini?
Wanafiki.
Ni ishara ya unafiki.
Haya, shukran sana mwalimu wetu kwa kuweka mambo bayana, kuweka mambo wazi ambavyo vinatakiwa. Nafikiri Dasha bado mnazo dakika 10 za kuweza kuelezea. Je, mumetuelewa au tuachane nayo? Tuambie.
Unajua kitu ya kwanza, si vibaya kusema ya kwamba hii mada sijui, wacha tuailishe Yusufu. Kwa sababu kitu cha kwanza mimi nimejua mada ya wokovu hujui. Hiyo nimejua. Kwa sababu kitu ya kwanza dakika 20 hata umeshindikana, unafundisha nini? Unafundisha kwenda peponi ama unafundisha wokovu ama unafundisha kufuata Muhammadi ama dini? Maana umechanganya yote hapo kama githeri, maharagwe na mahindi. Alafu kitu kingine ukaweka tafsiri yako kwa Qur'ani. Sasa wewe ni nani ututafsirie Qur'ani? Qur'ani inaongea. Hebu nisaidie Qur'ani 2:21. Sasa umeweka hapo maneno ya kukufa, hapo kuna maneno ya kukufa iko hapo?
Enyi watu,
ukiona maneno ya kukufa ikiandikwa hapo kukufa, usimame. Yeye aliweka kukufa.
Inasema hivi.
Inasemaje?
2:21 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Inasemaje? Enyi watu, ndio ili Kuna kitu kingine naongeza hapo, ya kwamba Allah ameumba watu wafanyeje?
Imeisha. Wapate kuokoka,
Wameumbwa ndio wafanyeje?
wapate kuokoka.
Alafu anasema ati mimi ndio napindua maandiko. Wewe ndio unapindua maandiko, mimi sijapindua. Mimi nimewacha andiko hivyo, watu wameumbwa ndio waokoke. Sasa niweke kachumbari ya nini? Nani hapo haelewi? Yeah, kwa sababu sasa hataki hiyo ieleweke, ameweka maneno yake, si haya. Alafu haya anapindua hivi, anapindua hivi, si ni wewe unapindua? Alafu akatoa Qur'ani 10 akairudia yenye ilikuwa nimetoa 10:98, tena akaweka tafsiri yake. Haikusema hivyo, imesema hao watu wa Yunus waliposikia adhabu inakuja waliokoka.
Inasema,
Si ati ya kwamba adhabu ili walitangulia adhabu, walikuwa mbele ya adhabu. Hebu soma maandiko hiyo.
kwa nini usiweko mji ulioamini upesi kabla ya kuadhibiwa, ili imani yake iwafae?
Ndio. Maliza. Twende. Safi.
Isipokuwa watu wa Yunus
Isipokuwa watu wa Yunus waliamini
ndio walioamini, mara walipohisi kuwa adhabu inakuja,
walipohisi adhabu inakuja.
basi wakaokoka, wakaokoka, wakaokoka.
Hey, wakafanyaje? Wakafanyaje? Walipohisi nini?
Adhabu inakuja,
Na saa hii tunauliza, Waislamu wanangoja nini? Adhabu ama hawangoji adhabu ndio waokoke? Qur'ani 10:102.
basi
Hata mtume wenu anasema hata yeye anangoja adhabu, kwa hivyo anafaa aokoke asiadhibiwe. Hiyo wapi? Soma andiko.
basi wanangoja jingine, ila kuwajia mfano wa siku za adhabu, siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio, ndio. Siku za nini? Maliza, maliza, sema.
Sema basi ngojeeni adhabu, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adhabu.
Wanangoja nini? Ehe, hey, katika wanangoja nini? Na ukisikia adhabu inakuja unafanyaje?
Unaokoka adhabu, waokoke.
Waislamu wanangoja nini? Wafanyeje? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka sieleweki?
Umeeleweka, umeeleweka.
Naeleweka sieleweki? Akaja akasema ni kama tunatembeaga na yeye, hata mimi naenda nikiangalia wasichana ni kama anakuaga hapa kwa mfuko yangu. Sasa mimi nataka nikuonyeshe, ukiokoka kama unaweza kuacha kuangalia wasichana. Ayubu 31:1.
Ayubu 31:1.
Hiyo ndio inafaa uokoke, ndio hiyo macho iache kuangalia.
Ayubu 31:1
Alafu leo amesema dini yao inaitwa Muhammad, kama hamkujua. Na kuthibitishia saa hivi amesema. Ngoja, soma, unajua nyinyi hamsikilizi.
inasema, nilifanya agano na macho yangu,
Ndio. Nimefanya agano na macho yangu.
basi nawezaje kumwangalia msichana?
Hey! Kumbe ukiokoka unafanya agano na nini?
Na macho yako msichana.
Huwezi angalia nini? Hiyo hakuona, alivaa miwani ya mbao.
Oh, anaona anaangalia kwa simu.
Hakuona hiyo. Alafu akasema anakuja kuvunja ile hadithi. Hebu chukua hiyo hadithi. Aruru al-Marjani. Hadithi kwanza, yeye alisema hadithi 25. Msoma huyu akasoma kwingine. Ukisoma 25 alikuwa amesema. Wewe ulienda na 95, nani alikwambia? Wewe ulifanya fanya hivi hivi ukatafuta. Hadithi 95 eh.
Inasema hadi ukurasa wa 51, hadithi ya 95, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake.
Ndio. Hey. Safi. Hadithi ya Abu Huraira. Maliza. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Hapo ni full stop ama ni koma?
Hii ni koma,
Maana ya koma ni maneno imeisha ama inaendelea?
maneno inaendelea.
Kumbe sio full stop.
Hapana.
Yeye ameweka full stop. Hapo maneno inaendelea. Endelea.
Karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu, atahukumu kwa uadilifu.
Hey. Maliza. Hata atafanyaje? Kumbe nyinyi mtahukumiwa na Yesu. Atahukumu. Atahukumu. Huyo ambaye atahukumu, Muhammad nafsi yake iko mikononi mwake. Hiyo amgeuzi, atamruke juu. Labda mwende muandike upya muche naye. Lakini hapo hakuna full stop, hapo kuna koma. Nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa huyo atakaye hukumu. Sasa habari ya kuua nguruwe, hata ana haki ya kuua nguruwe maana aliumba. Wewe unaweza kuua nguruwe za mwingine? Si aliumba yeye. Alafu anasema.
Hapana, ile Qur'ani 43:61 inasema nifuateni, nifuateni. Akasema hii ndio njia iliyonyooka. Akasema Yesu Muhammad ndio njia iliyonyooka. Alafu akasoma Qur'ani 6:26, Uislamu ndio njia iliyonyooka. Alafu akasema Muhammad ndio njia iliyonyooka na Uislamu ndio njia iliyonyooka. Kwa hivyo Uislamu ni Muhammad. Alafu akasema te mimi sijui Kiswahili. Dalili na alama ni vitu mbili tofauti. Dalili ya mvua ni mawingu, bado mvua haijanyesha.
Ni mawingu, haijanyesha, ni matope.
Alama ya mvua utaona kuna matope, hiyo ndio alama kumenyesha. Sasa wanakuja kuniambia sijui Kiswahili, kumbe ndio hujui. Wanaweka dalili na alama inakuwa kitu moja. Dalili ya mvua mawingu, alama ya mvua kiama, alama ya mvua matope. Unaona matope na maji ambayo imetapakaa. Sasa Yesu ni alama ya kiama. Kwa hivyo ukiona makaburi yamefunuka, ujue Yesu amefufua hawa watu. Hiyo mezeni. Mezeni hiyo ni chugu meza. Msomaji, mada ya leo inaongelea wokovu.
Mwalimu, Wokovu, Wokovu.
Inaongelea wokovu. Sikiliza namna ambavyo Mungu anavyookoa watu. Wakorintho wa pili 1:10.
Wakorintho wa pili 1:10.
Tena Yusufu anafikiri tunaogelea peponi. Alafu anakuja ananiuliza tu wapi wanawake wetu wataenda peponi. Sasa mimi nikikuuliza wewe, nyinyi mkienda peponi mnaambiwa mtapewa wanawake 72. Wanawake wenu watapewa nini? Na nyinyi mtapewa wanawake? Kuja uniambie wanawake watapewa nini wa Kiislamu? Nyinyi mtapewa wanawake wanaitwa huru laini, wana macho makubwa kama yai ya buni. Wewe mwanamke ako na macho kubwa ni msimati, mimi sitaka kabisa. So andiko hiyo.
Inasema hivi katika 1:10, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu, namna ile tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa,
Hey, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu. Maliza. Tena anatuokoa. Maliza. Kumbe Mungu anaendelea kutuokoa.
kutuokoa.
Basi kwa hivyo Waislamu, kubalini muokoke kama watu wa Yunusi. Nimekupea andiko mataifa waliokoka, nikakupa andiko watu wa Yunusi waliokoka, walipohisi adhabu inakuja. Sasa nyinyi Waislamu, kabla hiyo adhabu haijakuja, okokeni saa hii. Na ndio naona nyinyi mnakataa kuokoka. Nyinyi mnafikiri kuoga na maji ndio kuokoka, ati kutawadha. Kutawadha si kuokoka. Ati wewe unatawadha alafu uko na sigara kwa kanzu, hiyo ni kuokoka? Wewe unataka kuniambia ati unatawadha alafu unaweka sigara kwa mfuko? Kwa nini hiyo kutawadha haijaondoa sigara? Okokeni muache sigara na kamari. Si unaona hapa chini Qur'ani 5:90 inasema kamari na ulevi ni kazi ya shetani, na hapo chini kamari imejaa, sababu mumekataa kuokoka.
Inasema hivi,
Hiyo inatosha.
Aya, asante sana. Anaitwa Francis Dasha, amechanganyikiwa tu kama kawaida. Ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, labda hii ataelewa zaidi, fawalladhi nafsun Muhammadin biyadihi la yasma'u ahadun min hadhihi al-umma yahudiyan wala nasraniyan thumma yamut walam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Yani hapo chukua tu maneno, utaenda utamuuliza Paulo baadaye maneno hayo yanamaanisha nini. Na nafikiri ni muda wetu tumfundishe kwa dakika 10. Je, amefundisha ndivyo au ameenda mafiongo?
Kwanza yule unamsomea vitu haelewi mpaka aende duksi kwanza. Kitu ya kwanza nasema hivi, Dasha haeleweki. Nyinyi mnamuelewa? Mimi najaribu kumsikiza pale, haeleweki, hajulikani anasema nini. Anasema mimi naongelea uzima wa milele, badala niongelee wokovu. Kwani ukiokoka unapata nini? Nini faida ya kuokoka? Why are you saved? Huyu haeleweki.
Sijui nimtumania, nitatafuta nani nimtume akamuelimishe, kwa sababu ukisema unaokoka ina faida gani? Unapata nini? Wokovu unashikamana na uzima hapa kwa hapa. 19:23 kitabu cha Mathayo. Yesu akufundishe.
19
23 Mathayo.
19:23 Mathayo.
Hapo ameona hii na hiyo niliacha, ndio hiyo. Ulikuwa umevaa miwani ya bao hukuona hiyo. Teremka chini.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni ya kwamba,
amin nawaambieni ya kwamba
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
unaona hapa inatajwa ufalme wa mbinguni ama uzima wa milele ama paradiso. Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia
kupenya tundu ya sindano
kupenya tundu la shindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema,
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
kumbe wokovu unahusiana na ufalme wa nani?
Wa Mungu na ufalme wa Mungu, paradiso.
Unahusiana na wapi? Na peponi. Ndio wanafunzi wanamuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndio. Ndio. Hebu angalia hapo nyuma, kuna mwanadamu hapo?
Ni wanadamu.
Huyu
Huyu anakaa ni mwanadamu.
si ameokoka?
Ameokoka.
Na kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Sasa atakuwaje mwanadamu?
Huyo labda ni jadu.
Haeleweki. Kumbe wokovu unaambatana na uzima hapa kwa hapa. Usiseme tunachanganya. Jifundishe kutoa mada. Hii mada ni mada nzito. Hii mpaka ufundishwe, upelekwe chuo, ufundishwe namna ya kufanya. Nilimuitisha huyu andiko. Wapi andiko moja? Hawa Wakristo ambao wameokoka, maana kuokoka ni kuepukana na moto wa jahannam. Umepata uzima wa milele. Wapi andiko moja Mkristo ataingia peponi? Nikitoka hapa nilisema nitabatizwa. Ametoa katika Biblia watakaopata uzima ni hawa peke yake.
Wapi? Hakuna.
21:31 kitabu cha Mathayo. Hawa peke yake ndio Yesu anapatia uzima. Hebu wasikilize ni kina nani hao? Waislamu.
21.
Hii ni raha. Hebu sikiliza hilo andiko. Huyu bwana sijui. Mimi nashangaa, mimi ninajaribu kumfundisha na njia zote lakini haelewagi.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio. Katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu anasema hivi, sikiliza maneno yametoka katika kinywa cha Yesu. Yesu anasema hivi,
amin nawaambia,
anawaambia Wakristo kina Dasha, watosha ushuru na makahaba.
watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, wanaoingia peponi kina nani?
Makahaba.
Na nini?
Makahaba mwalimu ndio na watoza ushuru.
Na kina nani? Wapi andiko wa Yesu kama alivyosema makahaba wanapata uzima? Wapi andiko wa Kristo watapata? Maana Yesu anasema Wakristo watakuwa nyuma, makahaba ndio wataingia kwanza wapi?
Paradiso.
Alete andiko Mkristo mmoja ataingia peponi, nibatizwe hapa. Takbir! Wewe unacheza wewe. Hiyo andiko hajawahi sikia milele. Hiyo ni mpya. Tunataka Yesu kama alivyosema makahaba ataingia peponi, leo Mkristo mmoja aingie peponi, niende kanisani. Msomaji, sisi tuko wapi?
Mwalimu
Wakati tunaokoka tunaenda wapi? 40 40 Qurani. Anasema Muhammad angojee pamoja na wenye kungojea. Kungojea sio kumaanisha kwamba unaenda kuadhibiwa. Sio kwamba anangojea kaadhibiwe. Muhammad na Waislamu wenzake wako wapi? 40 40.
afanye ubaya,
Usiniona macho yameanza kuwa madogo. Sikukufanya Mkristo. Teremka chini.
afanye ubaya hatalipa ila sawa na uovu wake.
Afanyaye ubaya ametulia. Hebu mchukue na kamera pale bana. We cameraman unaambiago unachukua hizi occasion, hauoni vile kametulia?
Teremka chini.
Afanyaye ubaya,
afanyaye lazima atulie. Hapa ni darasani, darasa la Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Teremka chini.
Afanyaye ubaya, hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake.
Na afanyaye wema, akiwa mwanamume, au mwanamke, naye ni Muislamu, basi wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, ndio Kwa hivyo Waislamu wataingia wapi?
Paradiso, peponi.
Waruzukiwe. Hiyo ndio tunataka kama Wakristo kweli mwaokoka, wapi mtapata huo uzima wa milele? Ametolewa hadithi hapa ya pili ya Abu Huraira, akasema Yesu ndiye atakaye hukumu. Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa Yesu. Anafanya ukarabati, anataka kuweka viraka kwa nguo mpya. Hakimu ni nani? 56 Zaburi.
56 Zaburi.
Zaburi. Ndio.
56 Zaburi.
Zaburi. Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
56 Kitabu cha Zaburi.
Kitabu cha Zaburi. Ndio.
Na mbingu zitatangaza haki yake.
ndio Na mbingu zitatangaza haki yake.
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Kwa hivyo Mungu ndiye nani?
Ndio hakimu.
Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu,
ambaye Mungu ndiye nani?
Ndio hakimu.
Ovyo. Alisema kwamba wanafaa kuulizwa wao. Waislamu mkitaka kuuliza muulize haki na Dasha ndio marafiki wa karibu wenu. Lakini msiulize huyu Yusufu. Dasha umeanguka kichwa, yani mgongo chini, miguu juu, kifo cha mende.
Tunasema kifo cha mende.
Msomaji, 80 kwa Qur'ani 10:84 waulizwe kina nani?
mwalimu, 10:84.
Tuangalie nani anafaa kuulizwa. Waislamu ukiwa na matatizo yoyote katika hizi vitabu mtauliza nani? Hapa mtauliza Dasha ama mtaniuliza mimi?
Qur'ani
10:94.
10:94.
Ndio.
Na kama unayo shaka,
kama nyinyi Waislamu mnayo shaka
juu ya haya tuliyokuteremshia,
juu ya haya ambayo yameteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi waulizeni
basi waulize, wale wasomao vitabu kabla yako,
wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi
Mayahudi, na Manasara, yani Wakristo, wale waliosilimu.
ndio Sio kama huyu. Huyu bado yuko huko kwa magareza bado. Muwaulize wale ambao wamefanya nini?
Wamesilimu.
Mimi nimefanya nini?
Umesilimu.
Kwa hivyo Muislamu ukiwa na shaka, kuja uniulize mimi, usiulize yule. Yule ajui. Takbir Waislamu. Kwa hivyo mambo ya wokovu, wokovu unapatikana kwa Waislamu peke yake. Anasema ati Waislamu wanaambiwa wakiingia peponi watapewa wanawake virgin hurulain 72, na hawa wanawake nao watapewa nini? Huyu wa wapi? Hapa duniani katika zawadi nzuri unapata mke wako. So mke wako anapewa wewe na wewe umepewa nani? Mke wako. So hawa wanawake nao watapewa nani?
Watapewa wewe.
Watapewa wewe. Kama vile nao watapeana kwa nani?
Kwa wewe.
Sasa hiyo ni swali ama ni jibu? Hilo ni swali ama anainua mdomo anaambia, wewe baki huko, shauri yako. Utashika baridi kweli. Unajua mtihani mpaka imefika kwa mtandao wanaomba mada ya wake wengi, kwa sababu Tasha aliingiza pale wakati ananiambia ukae na mimi, sikai na moja kama toshi. Pole sana. Naongeza. Ndio raha duniani. We, Mtume mwenyewe anasema ukitaka raha nzuri duniani, kwanza upate kipato kizuri, alafu upate mke mwema. Hiyo ni raha duniani. Na sio mke tu, niambie ukipata watatu ama wanne, si wewe ni dume? Nani kama wewe ukiwa na wake wanne? Hakuna. Lakini wewe unang'ang'ania kamoja. Msomaji, usipomfuata Muhammad vipi? Wokovu uko kwa Muhammad. 11:17 Qur'ani.
11
Malizia na hiyo andiko.
11:17 Qur'ani. Basi mtu.
Aliye na dalili wazi toka kwa Mola wake, na ni Nabii Muhammad.
Ndio. Basi mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake. Sikiliza hili andiko vizuri. Hii ni shindano full dose. Nani Nabii Muhammad?
Na anayefuata dalili hiyo shahidi toka kwake Mwenyezi Mungu, nao ni Qur'ani, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema, nao ni Taurati ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Ndio. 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 Anaweza kuwa mwongo?
Anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa mwongo.
Basi hao walioongoka,
Walioogoka, Waislamu sisi tunaogoka. Already tumeogoka. Waislamu tumefanya nini?
Tumeongoka.
Tumeogoka, tuko katika uogofu. Kuokoka ni kuepukana na kitu fulani, lakini kuogoka ni kuwa katika njia sawa sawa. Walioogoka wanamwamini Muhammad.
Na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Yoyote ambaye atamkataa katika ona Yusuf anajifanya anaongea sana. Yoyote atakayemkataa Muhammad katika makundi ya maadui, basi moto
basi moto ndiyo mahala pa miadi yao.
Kwa hivyo sharti ya kupata uzima ni kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mwenyekiti.
Haya, safi kabisa. Nafikiri amefundishwa, akaelezwa na akawekwa sawa, bila kusita wala kusita sita. Kunayo maneno mawili ambayo ustadhi anataka kuyazungumza hapa. Naombeni mumpe masikio yenu, sio ya rohoni, masikio ya mwilini. Naam, karibu sana. Alafu namuona leo mwenyekiti mwenza amekaribia kidogo tu, kidogo tu. Hey, ningefanya introduction. Haya, karibu.
Kama kuna mtu anataka kusilimu, kusilimu ni bure, tunakukaribisha inshallah. Kama unataka kusilimu utakuja utaniona inshallah taala. Naona Ndacha anasema kuhusu wale wanawake mahurul ain. Unajua hata Yesu ako na hurul ain yake. Ana habari. Ufunuo Yohana 19 mstari wa 7. Yesu ashapeleka darara kitambo. Soma.
19 7.
7.
19 7.
Kwanza ya Yesu ni kiboko sana. Ya Yesu ni kiboko sana kwa smart. Wewe angalia tu utashangaa.
Na tufurahi.
Kwanza tufurahi, tunashangilia kwenye harusi,
Tushangilie, tumpe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe amefanyaje? Takbir. Bibi ashajiweka tayari, ashajipaka henna kila kitu. Sasa Yesu ni kuja tu na kuendelea na kazi. Alafu sasa Yesu hana bibi moja, ako na bibi wengi sana. Ufunuo Yohana 14 mstari wa 6.
14:6.
Kwanza anatuzidi yake ni karibu 100 na zaidi. Ako na kibarua kubwa sana yeye.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiria hao wakao juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Anzia 4, 14:4.
14:4 inasema,
Na michika mpakora dabek.
hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake,
Wasiotiwa unajis.
pamoja na wanawake,
Unasikia, pamoja na wanawake.
kwa maana ni bikira.
Takbir. Kwa maana ni nini?
Ni bikira.
Tunaona Yesu ako na kibarua kuvunja bikira. Pamoja ni bikira. Mungu anasema faja'alnahunna abkara. Naendelea.
Anasema hao ndio wamfuatao mwana kondoo.
Nani? Wanawake wa bikira katika jana wanaofuata mwanakondoo ambaye ni Yesu. Jina mwanakondoo ni jina Yesu. Ana haja gani na wanawake bikira 124 kama sio mahurul aini katika janna? Wama huyu nimpatie aya moja. Wacha tu tumsamee. Sasa wallahi hatujui kama wageni wetu watakuwa kesho. Nafikiri kesho ndio mwisho. Nafikiri ndio.
Mathayo hiyo.
Samahani, 19:27.
Kompyuta yangu haijazeeka bado.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Ndiyo. Tumewacha vyote, tumewacha mali yetu, tumewacha kila kitu, tumewacha wake zetu na watoto, kila kitu.
tutapata nini basi?
Tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Kiti cha utukufu yake ni kesho siku ya Kiyama.
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Endelea.
Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mshamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100.
Ndiyo. Au ndiyo. Hata kama uliacha mke moja, kesho hurul ain Mungu atakupatia wanawake 100 katika janna. Takbir.
Allahu Akbar.
Sio mchezo tena, wanawake peponi na wanawake raha kabisa. Nabii anasema walau bazaghat fil bahri milhi, akichukua mate yake akitema ndani ya bahari, asbaha adban, inagauka ya bahari nzima inakuwa asali. Kama bahari ya Pacific Ocean zote zinagauka zinakuwa asali. Tena yura mukhu suwaqihima min warai lahmi, wale wanawake walivyo warembo mpaka unaona zile bone marrow kwa umaridadi wake wale wanawake peponi. Lakini inatakana ufanye bidii, sio kupata namna hiyo kimchezo mchezo. Wanawake peponi inatakana tufanye bidii ili Mwenyezi Mungu aturuzuku kesho. Tena na kwenye Bukhari Muslim anasema kwamba idha shtahi waladu fil janna, idha shtahi mu'min waladu fil janna, kama unataka kupata mtoto Mungu anakupatia ile kitu yote unataka, lakini sharti uwe nini? Qur'ani 40:40.
Qur'ani 40:40.
Ndio.
40:40 inasema Qur'ani 40:40.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi, afanya ubaya
Wakristo watatuonea gere siku hiyo. Aha.
atalipwa ile sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
Ndio. Ndio. Wewe ni mwanaume au mwanamke na wewe ni Muislamu,
na ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
ndio wataingia janna. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie katika janna Firdaus.
Amin.
Amin. Lakini lazima uwe ni mtu wa tauhid, usikuwe mshirikina. Uwe ni mtu ambaye wewe ni muwahidun, kama vile Yesu alikuwa muwahidun katika Marko 12 mstari wa 29. Ngala Yesu alikuwa muwahidun, hakuwa mshirikina.
Marko 12:29.
Haya, soma.
Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Aha. Ndio. Yesu anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni moja. Kwa hivyo alikuwa yeye ni mtu wa tauhid. Kwa hivyo tauhid ni kumpekesha Mwenyezi Mungu. Bila wewe kumpekesha Mwenyezi Mungu huwezi ingia janna. Swali yangu sasa, sisi ndio tunauliza katika Mathayo 19 mstari wa 23. Swali inatoka hapo, ni swali rahisi sana.
19:23. Inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina amina waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Aha. Aha.
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Aha.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho
Kuwakazia macho ni jambo ambalo unachukia. Yaani ukikasirika unakaza macho kabisa, unaona huyu mtu ameuliza swali ya upuzi, una jam.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Yesu anasema kuokoka kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa hivyo kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kwa binadamu kuokoka haiwezekani. Sasa ili kwamba wewe unasema wewe umeokoka, je, wewe ni Mungu ama wewe ni binadamu? Hiyo swali nimeuliza tayari.
Haya. Namuona Yusufu anakaribia karibia, dakika unazo ni 5, jinafas. Kwa raha zako.
Nafahamu. Jambo la kwanza ningependa kuwashukuru sana watu wa Isiolo, na nimeona kwamba tunafanyia mchezo swala hili la uokovu. Uokovu sio jambo la kufanyia mzaa.
Sio jambo ambalo tunaweza simama hapa tukasema tujadili na tuende nyumbani kama mzatu. Mwalimu, ningependa unisomee katika nisomee kwa haraka kidogo. Nadhani amesimamisha muda wangu. Ameuliza swali lake, ni nani aweza kwa mwanadamu, mwanadamu gani anaweza kuokoka? Nitakujibu. Kwa sababu yeye anadhani kwamba Mungu ndiye anaweza okoka. Na ndugu yangu, ningependa kusema hivi, watu wanaokoka ni kwa sababu wako na dhambi, lakini Mungu hahitaji kuokoka. Lakini wewe ukisoma maandiko ya Biblia naona unadhani ya kwamba Mungu ndiye anaweza okoka, na kumbe Mungu anawaokoa wanadamu, na uokovu iko nasi wakati huu ambao tunazungumzia. Sio jambo ambalo litakuja baadaye, ni kitu ambacho kwa hivyo mtu angemsaidia kuweka hiyo beti tuende haraka. Alafu pia Waislamu wanunue mic nyingine. Wanunue mic mbili.
Mic tuko nazo paka za kutoka UK shitwe.
Sawa sawa.
Oh, kesho tunazitaka uwanjani
za UK. Ningekuwa nafikiri atasema Arabia. Kumbe anajua UK ndio inatoka mzuri kwa sababu wameokoka. Nisomee katika Qur'ani 47:19.
Qur'ani 47
19. Sababu ambayo inasema tuokoke ni hii. Inasemaje Qur'ani?
47:19, kitabu ni cha Qur'ani.
Naam.
Jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naomba msamaha.
Sasa Muhammad anaambiwa jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba msamaha kwa nini?
Kwa dhambi zako,
Kwa dhambi za Muhammad
na dhambi za Waislamu wanaume
na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
na Waislamu wanawake, Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
16:61, 16:61 Qur'ani.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi. 19:61.
16:61.
Oh, 16:61.
Naam, naam.
Inasema hivi 16:61, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema na lau Mwenyezi Mungu,
Kama Mwenyezi Mungu
anawatesa upesi watu,
kama angekuwa anatesa watu upesi kwa sababu ya maasi yao au dhambi zao,
kwa sababu ya maasi yao, asingelimwacha hata mnyama mmoja juu ya ardhi,
hangewacha hata mnyama katika ardhi, lakini
lakini anawaakhirishia mpaka muda uliowekwa.
Sawa sawa.
Na utakapofika muda wao hawawezi kukawalilia.
Kwa hivyo Mungu anatesa watu ambao wanafanya dhambi, na kama angekuwa anawatesa upesi hakungekuwa na mtu ambaye angebaki katika dunia. Na maandiko matakatifu ya Biblia inasema katika Warumi 3:23. Hiyo ungesoma na kichwa mwalimu.
3:23.
Inasemaje?
Kwa maana wote wametenda dhambi,
Kwa maana sisi wote tumetenda dhambi sisi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Muislamu ametenda dhambi, Mkristo ametenda dhambi, yule ambaye ni atheist ametenda dhambi, sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Endelea.
Inaendelea hivi, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Inasema na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Nisomee hiyo 6:23.
6:23.
Naam.
Warumi.
Warumi 6:23.
Inasema katika 6:23, kitabu ni cha Warumi.
Naam.
Biblia inasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana sasa kama umetenda dhambi, kuna mshahara wa dhambi, mshahara wake ni mauti.
bali
Kwa hivyo kama wewe unakataa uokovu, kuna maana kwamba unakubali mauti. Endelea.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Sasa uzima wa milele unapatikana katika Kristo Bwana wetu. Sisi wote tumetenda dhambi, tunahitaji uzima wa milele. Je, unapatikanaje? Katika 3:16 Yohana. Soma na kichwa.
3:16.
Naam.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
Tunaambiwa hatujawachwa bila tumaini. Tunaambiwa Mungu ambaye ni wa upendo amependa ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ametoa Yesu Kristo mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ndio ukimwamini huyu Yesu, kila mtu amwaminie, walio hapa Isiolo wakimwamini Yesu asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Endelea.
Kwa maana inasema bali awe na uzima wa milele.
Kwa sababu Naam.
Kwa maana Mungu
Kwa maana Tunao ya uokovu. Hakuna jina lingine ambalo mwanadamu amepewa ambalo kwa hilo anapaswa kuokolewa. Ukienda kwenye msikiti ukasema kwamba nataka kuokolewa, watakwambia sio sasa hivi, ni baadaye. Nisomee katika Matendo ya Mitume 2:38.
2:38, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 2:38. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe
Petro akamwambia, mtubu mbatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu, ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
mpate ondoleo la dhambi zenu, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Aya mwisho ambayo mwalimu naisoma ni katika Waefeso 2:8. Ukibatizwa, ukiokoka ubatizwe, unapewa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Waefeso,
Kwa hivyo kila mtu anaweza kuokoka. Pengine unauliza nitafanyaje na dhambi zangu? Na mimi ni mwizi, na mimi ni jambazi, je, na mimi naweza okoka? Ni kweli unaweza okoka. Mungu anaweza kuokoa.
Kwa maana umeokolewa kwa neema,
Kwa maana tunaokolewa sio kwa kazi ambazo tunafanya, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu,
Hiyo uokovu haitokani na akili zetu, haitokani na nafsi zetu.
ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu,
Inatoka kwa nini? Uokovu ni kipawa cha Mungu,
wala si kwa matendo ya mtu awe yoyote,
sio kwa matendo ya mtu yoyote.
asije akajisifu.
Ukakuja ukasifu ukasema kwa sababu nilifunga sana ndio niliokolewa. Ni Mungu peke yake ana uwezo wa kuokoa, na ndio maandiko anasema kwa mwanadamu hauwezi okoka, kwa sababu mwokozi ni Mungu peke yake anaweza kuokoa na anaokoa anakuokoa kwa neema. Kwa hivyo kama uko hapa, tukienda kumalizia, pengine naona atachukua mic. Kama uko hapa na ungependa kuokoka, utaniona pale kando na nitaweza kuomba pamoja na wewe na utaokoka, utatoka kwenye dhambi. Naona watu wameanza kuja tayari. Unaona wanasukuma. Wacha, anaweza okoka huyu bwana. Anaweza okoka, anaweza okoka, si wa kusukumwa. Na hawatakani kusukumwa, wanatakana kuokoka.
Haya, shukran. Yaani wewe bado unatangazia Waislamu Wakristo wana dhambi, na juzi mlisema kwamba Yesu alikufa msalabani akawabebea dhambi zenu. Hasira hasara. Waislamu nimewaambia hizi mambo hazitakangi hasira. Haya.
Hapa tumeenda hasara ya kiti mpaka tununue kiti ingine turejeshe hapo. Naona mtihani huo. Kwa hivyo kwanza, kitu cha kwanza, Bwana Yusuf hakutuonesha mambo ya wokovu. Ametutolea 3:16 kitabu cha Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwanza hilo andiko halihusu Yesu, halijataja Yesu. Yusuf, siku nyingine wakati ni vile umeenda sana, siku nyingine usilete andiko kama hilo, kwa sababu hakuna andiko linasema Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Hilo ni andiko ambalo umebuni. Akataka kutuambia ili Muhammad asamehewe. Kusemekana ili Muhammad asamehewe sio kwamba Muhammad anazo dhambi. Hii yote ni ishara ya kuashiria kwamba ilitaka kuoneshana kwamba yeye ni binadamu kama watu wengine, lakini sio kwamba yeye alikuwa na madhambi. Hakuna kitu kama hiyo. Na kama ni hivyo, hata Yesu mwenyewe kwa mujibu wa maandiko, yeye mwenyewe alikuwa na madhambi, lakini yake ilikuwa ni kidogo. 11:29 kitabu cha Mathayo.
11
Ya Yesu ilikuwa ni kidogo, dhambi alikuwa nazo lakini kidogo.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Ndio. Aha. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio
Kwa maana nira yangu ni laini
maana nira ya Yesu ni laini.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Kumbe Yesu ako na mzigo, lakini ni nini?
Ni mwepesi.
Huo mzigo ni nini? 6:5 kitabu cha Galatia.
6:5.
Yesu alikuwa na mzigo lakini wake ulikuwa mwepesi. Yake ni kidogo, alikuwa nazo lakini kidogo. 6:5.
6:5 wa Galatia.
Ndio. Aha.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe
Ndio. Kumbe kila mtu anabeba mzigo wake.
mwenyewe
Huo mzigo ni mzigo wa nini?
wa madhambi.
Kwa hivyo Yesu pia alikuwa na dhambi lakini nini?
Kidogo.
Kwa hivyo naye hatoshi kuokoa. Mwenye kuokoa 45 10 kitabu cha Isaya. Huyo pia anatoa wokovu.
45:10 Isaya.
Ndio.
45 10 Isaya.
10 Isaya. Na leo marata wamekuwa wengi hapa, sijui imekuwaje. Teremka chini.
Inasema ole wake.
Ndio. Ndio.
Umesema 45:10.
43:10 Isaya.
43:10.
Watu wamekunywa kalikali. Hii pombe, kijana mdogo anakaa kama mzee wa miaka 60. Teremka chini.
Nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Inshallah, tusemeni inshallah Waislamu. Sio hata ukiweza kubeba shilingi 50 peke yake. Tukiwa Waislamu hapa tuko Waislamu zaidi ya 500, tukatoa shilingi 50 50, hazitupeleki kwa safari, zitatupeleka na zitasaidia. Kwa hivyo kila mmoja kesho akija abebe kidogo kwa ajili ya msafara. Tutafanya harambee kesho insha Allah. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wote ambao tumekuwa nao hapa, na tunawaombea baraka Waislamu wa Isiolo. Tunawaombea Mwenyezi Mungu, kama kuna wagonjwa Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao. Kama kuna wale vijana hawana kazi, Mwenyezi Mungu awajalie wapate kazi.
Amin.
Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu.
Amin.
Na wale ambao wanafuatilia mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, pia support zenu zinatakana zifike insha Allah, ili tuweze kutembeza dawa na kufikisha kila kona ya hii dunia.
Insha Allah.
Kwa hayo machache, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nasikia mada ya kesho, nani mtume wa dunia mzima kati ya Yesu na Muhammadi? Ndiyo mada itakayojadiliwa siku ya kesho insha Allah. Ni siku ambayo tunamalizia mkutano. Karibuni sana.